Burudani Buzz. Out and about. Out and about.
Hai bwana, tupo katika Kiswahili na Sanaa katika maeneo ya Temeke. Ni tamasha ambalo linaandaliwa kwa ajili ya kuwakuza vijana kutokana na kile ambacho wanakifanya hasa hasa katika muziki wa hip hop. Kitu ambacho wanakifanya hapa ni DJ au Salih Technic anakupigia beat, afu baada ya hapo wewe unakuwa nata na midundo, au sio?
Kiswahili na sanaa ni KINASA, Kiswahili na sanaa.
Kiswahili na sanaa ni movement za ukombozi. Yaani sio kukomboa tu Kiswahili, basi kukomboa harakati na maisha ya wanaharakati kwa ujumla.
Naangaza kwa pepo mbili, nimeona nasibishi mjini makopo dili na sio siri, naona kilichopo sio kifuatacho, sio vyote naweza kuwa navyo, vingine kula kwa macho, sio ni MC, naona swaga na
Umejitokeza leo katika viwanja hivi, au sio? Ni kitu gani hasa ambacho pengine kimekusukuma mpaka kufika hapa?
Duniani katika vitu mimi ninavyovipenda, cha kwanza ni hip hop, na naipenda hip hop kwa sababu inaelimisha jamii.
Yaani hip hop ni kitu ambacho napenda sana, kwa hiyo napenda kufuata matamasha kama haya nini, na kuwa na enjoy ujue.
Na nguvu kama marathon, wanasema nikipiga punch ngumu kama Tyson, mimi nang'ata kama Python, nina Nokia tochi mfukoni, sina simu ya smartphone. Kuna wabwana wana mambo ya kishosti, wanalalamika jana imepita picha hawajaposti, huku wasanii wanajisahau.
Da, yani kilichonifanya mpaka nije kwa sababu nimesikia kitambo KINASA harakati. Kwa hiyo na mimi nikaona sio kesi, leo tumejichanga manauli nini, tukaona tuwaingilie wanetu.
Wanaojiita wanaharakati wa harakati wasiojua, wanafunzwa kujenga chuki juu ya watu sio wajua.
Inatosha, nitakuona katika stage, au sio? Noma sana, noma sana. Yes, hii ni Kiswahili na Sanaa, au sio? Shughuli mbalimbali zinaendelea. Hii yote ni uwakilishi wa hip hop, na hapa kuna album mbalimbali ambazo zimeandaliwa kama hii hapa Dambo la Hip Hop, au sio? Macho ni Mungu kuona, au sio? Lakini pia ninaona wanangu ambao wao ndio wanafanya hii shughuli. Bwana, inakuwaje?
Shwari kaka, nakwaje?
Poa poa, harakati zinaendaje?
Album zinatoka kwa sababu wanaohudhuria maeneo haya wengi kweli ni watu wa hip hop. Kwa hiyo album zinatoka na ndio sehemu pekee wanaweza wakapata CD, wakapata album na mixtape kama hivi.
Hii ni mixtape ya kwangu ya kwanza, inaitwa Habari Mbaya.
Kwa nini umeamua kufanya mixtape?
Kwanza ni heshima kwa msanii au mchanaji kuwa na kitu kama hiki. Mimi sidhani kama unaweza ukajiita mchanaji ambaye umetimia ikiwa haumiliki kitu kama hiki.
Bwana, kuna kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Vijana kama hawa wanajitokeza, wanafanya mziki, wamepewa talanta na Mwenyezi Mungu ambao wanaweza basi kuwawezesha wao wenyewe. Uliniambia nilipofika kabisa, bwana, nunua album, au sio? Hebu fanya hivi, chenchi yangu naitaka kwanza hapa hapa. Yes, nataka chenchi yangu, au sio? Nimechukua album ambayo nitaenda kuisikiliza, afu baada ya hapo nitaangalia yaliyomo yamo, au sio? Lakini hii hapa ni, au sio, nichukue zote, au sio? Napewa CD zote mbili.
Cha kuondoa drama, Holy Spirit yote natazama, sema nguvu nikutambua nguvu zako, ningependa ujitambue, limtambue na muumba wako, sema nguvu nikutambua nguvu zako, ningependa ujitambue, ili umtambue na muumba wako, sema nguvu.
I say mziki wa hip hop kwanza sio wa kiuni, tuna support hizi sote wanaoimba hapa ni wauni, hapana, sio hilo.
Kwa kila track, kila maelezo, kila maandishi yana sense ndani yake, na kila mtu ndo anapaswa ajifunze. Ndio maana mziki wa hip hop na uelewa kama ulivyo.
Mimi ndo rapa naye kula chips na kijiko kisi mwanzo, basi juu juu wa mwisho, naweza tamani nje vyote ila siyo kifo. Leta maagizo mama, rudia toto wili wa pili anaitwa tena, wa kwanza ataitwa nani? Mama rudia.
Hebu tuambie ni kitu gani hasa ambacho unakiona kwa vijana ambao walikuwa wanaingia kutumbuiza kwao katika muziki wa hip hop?
Jamaa wanahitaji time kubwa sana ya kujiandaa, wanahitaji kujiamini, wanahitaji pia kupewa moyo na watu ambao wanawazunguka.
Wanangu vipi jini poa sio poa? Tunapashuka zipande poa sio poa? Nguzo tano wana poa sio poa?
Motisha naona kidogo kama maandalizi kidogo naona yameongezeka, inaonyesha kwamba watu wameshaanza kuwa na ule mwitikio ambao mwanzo tuliutegemea, kwa sababu mwanzo ilikuwa watu wachache, lakini sasa hizi naona limeshaanza kutanuka kama alivyoweza kusema na SMC first time kwamba ipo siku uwanja wote utafurika, itakuwa hamna sehemu hapa, tutakuwa tunaona watu tu. Kwa hiyo naona vitu kama hivyo vishaanza kutimia.